Maisha Nisiyotarajia season ya kwanza, ikiwa hii ni sehemu ya tatu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Eric alikuwa anatoka nyumbani kwao na safari yake ilikuwa inaenda kwa rafiki yake Alfred. Lakini huko kwa rafiki yake Alfred alikuwa anaishi yule mtoto wa kike Maria. Je, nini kitakachokwenda kutokea huko pindi Eric atapokuja kujua ya kwamba Maria anaishi nyumbani kwa kina Alfred? Karibu nami msimulizi wako ANKOJ katika simulizi hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Eric alitoka kwenye nyumba yao na kuingia kwenye gari. Kisha alielekea nyumbani kwa kina Alfred kama alivyokuwa amemtaarifu mama yake. Wakati huo nyumbani kwa kina Alfred alionekana Maria na dada yule wa kazi wakiwa wapo wanapata chai ya asubuhi. Hivi jina lako nani? Maria alimuuliza yule dada wa kazi kutaka kujua jina lake la kazi. Mimi naitwa Naomi. Una jina zuri dada. Mbona la kawaida tu jamani. Yalikuwa ni mazungumzo ya hao wawili, Naomi pamoja na Maria. Sasa Maria, mimi nataka nielekee sokoni. Hey, basi twende wote, maana na mimi natamani sana kulijua hili jiji la Dar es Salaam. Sawa, twende. Naomi alielekea jikoni na kuchukua kikapu, kisha wakatoka na Maria kuelekea sokoni. Wakiwa wanatoka, Alfred muda huo akiwa amekaa nje alikuwa anaota jua la asubuhi. Alishangaa kumwona Maria anatoka. Maria, wapi tena? Naelekea sokoni na Naomi. Si unajua mimi mgeni mjuu. Basi niwapeleke na gari? Hapana, tunaenda tu wenyewe. Aya, kama ndio mmeamua. Walitoka huku wakielekea kufunga geti. Lakini mara ilisikika honi nje ya geti. Mlinzi wa geti alienda kufungua, lakini Maria alipotupa jicho lake alishangaa kumwona Eriki akiwa kwenye hilo gari. Eric naye alipotupa jicho lake alimwona Maria. Maria yeye hakutaka kabisa kukutana tena na huyu Eriki kutokana na jinsi alivyokuwa anawafanyia, na huyu kaka hatokuja kumsahau. Maria alimwambia Naomi waondoke kuelekea sokoni. Eric naye alionekana akiingiza gari pale ndani. Wakati huo Alfred akiwa yupo nje alishangaa kumwona rafiki yake Eric amefika kwao. Mbona mapema sana hivyo? Salama kweli Eric? Aliongea Alfred akimtania Eric ambaye muda huo alikuwa akishuka ndani ya gari. Nimeona nyumbani kumekuwa doro sana. Hamna cha kufanya. Vipi lakini ni aje? Fresh tu. Ila si unajua lakini Maria hataki kukuona. Maria. Maria kitu gani bwana? Hapa ni kwetu. Kwanza unajua kama Eliza anarudi leo? Sasa swali gani hilo unaniuliza na wewe? Mimi mpenzi wake kashaniambia kitambo sana kwamba anarudi, huenda hata kabla yenu nyinyi hajawaambia. Haya, vipi shangazi yupo kwani? Shangazi ametoka kidogo, si unajua shangazi mtu wa mambo mengi yule. Najua bwana. Alafu yule mtoto wa shangazi yako naye anarudi lini? Si unajua kitambo sana yupo. Unasemea nani, Brighton? Brighton nasikia kesho kutwa anarudi kutoka masomoni. Okay, sawa bwana. Unajua nimetoka home sijanywa hata chai rafiki yangu. Ipo chai kweli? Chai ipo, lakini utaweza kunywa maana kaipika Maria. Kaipika Maria? Bas, njaa imeacha. Mwanangu, sasa umezidi mzee. Sasa kwa nini unamchukia demu vile mwanangu? Ila nakutania, ameipika dada wa kazi Naomi.
Yalikuwa ni mautani yao ya hapa na pale kwa marafiki hao wawili. Upande wa Maria na Naomi, wakiwa wanaelekea sokoni, walikuwa wanapiga stori mbalimbali. Kwani Maria, wewe si mkazi wa hapa Dar? Ndiyo Naomi, mimi nimetokea Tanga na nilikuja huku kutafuta maisha. Kwa hiyo wewe na Alfred mnakaa jirani huko Tanga? Ndiyo, sisi ni majirani, tena majirani sana sana. Nyumbani kwao Alfred, huyu Alfred huyu ana mdogo wake anaitwa Vero. Vero mimi ni rafiki yangu sana. Kumbe sasa yeye mbona hajaja? Yupo shule sasa hivi. Hata mimi sasa hivi ningekuwa shule, lakini haikupangwa kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Maskini, pole Maria. Ila usijali, ipo siku utafanikiwa. Na wewe Naomi unakaa mkoa gani kwani? Hapana, mimi nakaa hapa hapa Dar. Na unadhani nakaa mbali basi? Kwetu mtaa huu, ila tu nilipofeli kidato cha 4 nikaona nifanye tu kazi za ndani kujiingizia kipato. Kumbe na wewe mwenyeji wa mtaa huu? Ndio. Tena nikirudi nitakupeleka nyumbani kwetu kapaone. Ila twende kwanza sokoni. Sawa, hakuna shida. Baada ya mwendo mrefu kidogo walifanikiwa kufika sokoni. Waliweza kununua vitu mbalimbali Naomi pamoja na Maria na kugeuza kurudi nyumbani. Naomi na Maria walianza safari ya kuelekea kwao Naomi ili Maria aweze kupajua. Lakini kwa Maria yeye alizidi kushangaa mtaa huu. Aliwahi kufika na alikuwa akikaa kwa yule mama ntilie. Waliendelea kutembea, hatimaye walifika kwenye ile nyumba ya yule mama ntilie. Hii ilizidi kumshangaza sana Maria na alijiuliza, kwani hapa ndio kwao Naomi? Ilibidi amuulize. Naomi, kwani hapa ndo kwenu? Ndiyo kwetu, hapa kwetu. Naishi na mama na kakaangu anaitwa Nelson na mdada fulani hivi anaitwa Getruda. Yeye alikuwa anamsaidia mama kupika mama ntilie. Hii ilizidi kumshangaza sana Maria, kwani eneo hilo alishakaa na sababu iliyomfanya aondoke ni tabia ya kaka yake Naomi ambaye ni Nelson. Karibu ndani Maria, aliongea Naomi kumwambia Maria. Wakati huo Maria akiwa na wasiwasi mkubwa sana, hakutaka kabisa karibia nyumba hiyo, na pia Maria hakutaka Naomi ajiulize ni kwa nini hataki kuingia. Maria aliona aingie japo kwa wasiwasi mkubwa sana, asije kumkuta Nelson humo ndani. Waliingia ndani na Maria alifika sebuleni na kukaa. Huyu kaka naye sijui kaenda wapi, mlango kaacha wazi, yani huyu kaka. Naomi na Maria wakiwa wamekaa pale sebuleni, mara mlango wa chumba cha Nelson ulionekana kufunguliwa. Ghafla alitoka mwanamke mmoja aliyeonekana kutoka kulala. Hii iliwashtua sana Maria na Naomi. Habari zenu, sijui niwasaidie nini? Aliongea yule dada kuwaambia Maria pamoja na Naomi. Ha? Na wewe dada ni nani? Na mbona upo hapa? Mimi ni mwanamke wa Nelson. Maria kusikia vile, kwanza alishtuka sana. Pili akajiuliza ni kwa nini Nelson anapenda sana kuchezea maisha ya wanawake namna hii. Kumbe ni mwanamke wa kakaangu. Naye kakaangu Nelson yuko wapi? Yeye ametoka kidogo, kuna sema ameenda. Kaka naye kwa kutembea. Haya, akija mwambie mdogo wako Naomi alikuja kukusalimia. Sisi tunaenda eh? Naomi na Maria waliaga na kuondoka nyumbani hapo. Lakini kwa Maria, yeye alimshukuru sana Mungu kwa kutokukutana na yule mwanaume, maana kwake ingekuwa shida mno. Walitoka kuelekea nyumbani kwao na Alfred, na baada ya muda walifika nyumbani. Wakati huo Alfred na Eric walikuwa hapo sebuleni wanaangalia TV. Maria na Naomi walionekana kupitiliza kuelekea jikoni. Ikiwa tayari ni saa 6, chakula kikiwa tayari kimeshaiva. Naomi ambaye ni mfanyakazi aliwatengea Eric na Alfred mezani. Wakati huo Naomi na Maria wao walikuwa wamekaa jikoni wanakula.
Maria! Maria! Alfred alimuita Maria ambaye muda huo alikuwa yupo jikoni na Naomi. Maria aliona aende sebuleni pale kusikiliza anachoitiwa. Sasa Maria, mbona mmekaa huko jikoni peke yenu? Njooni na wenzio muungane hapa tuangalie movie. Sawa, ngoja nikamwite Naomi. Maria alienda jikoni na baada ya muda alirudi akiwa na Naomi, na wao walijiunga nao kuangalia movie. Wakati huo macho yake hayakutaka kabisa kuyaelekeza kwa Eric, maana alikuwa ni mmoja wa maadui zake wakubwa sana. Okay. Sasa Alfred, si ile safari ya kwenda kumpokea mpenzi wako Eliza itakuwa saa ngapi? Si unajua tena leo ndio anarudi na najua umemmisa sana mdogo wangu, au nakosea? Eric alijikuta anaanza kuongea maongezi yale bila kujua ya kwamba Maria alikuwa anayasikia. Na kwa Alfred yeye hakutaka kabisa Maria ajue kama ana mahusiano na mwanamke mwingine. Alijikuta ameshtuka sana baada ya Eric kuongea vile. Alfred alijua fika Eric tayari ameshamharibia kila kitu. Lakini kwa Eric yeye hakupaswa kulaumiwa kwa sababu kama tunavyokumbuka kwamba Eric aliweza kumuuliza Alfred ya kwamba ana mahusiano gani na Maria, na jibu alilojibiwa na Alfred ni kwamba Maria ni mshikaji wake tu. Maria yeye alikuwa tayari anajua ukweli ya kwamba Alfred tayari ana mwanamke mwingine, maana aliwahi kumsikia usiku akiwa anaongea na simu. Maria kwa hasira aliinuka na kuondoka nje, lakini Alfred na yeye aliona ainuke na kumfuata Maria ili kumwelewesha kwamba anachokifikiria si kweli. Eric alibaki anashangaa kwa nini alipoongea vile Maria kainuka haraka haraka na kuondoka. Maria, nisikilize basi. Tambua alichokiongea Eric pale ndani si kweli. Please Maria. Sikiliza Alfred. Usifikiri mimi ni mpuzi kiasi hicho. Mimi naelewa kila kitu. Wakiwa wanabishana, Eric naye aliona atoke kuja kujua kinachoendelea. Kwani Alfred, kuna shida gani? Mimi nimeongea vibaya kukuambia kwamba Eliza mpenzi wako anakuja? Eric aliongea hivyo huku akiwa anawafuata Maria na Alfred kule nje. Nisikilize Alfred, nisikilize. Mimi Maria nimeshajua kila kitu. Kumbe ulikuwa unanizunguka kwa nyuma, si ndio? Nafahamu fika mwanamke unaye na si mwingine bali ni huyo Eliza. Huwezi kunifanya mimi mjinga. Nilisikia kila kitu usiku ukiwa unaongea na simu. What? Maneno yale ya Maria, Eric alishtuka kidogo. What? Ina maana Alfred, Maria alikuwa ni mpenzi wako na mimi ukanidanganya kwa kuniambia kwamba Maria ni rafiki yako, si ndio? Kwa nini hujaniambia ukweli Alfred? Why not? Why? Ni kweli Alfred alikuwa ni rafiki yangu, ila hajawahi kuwa mpenzi wangu. Ila tangu tupo Tanga alikuwa analalamika kwamba ananipenda, lakini kumbe ni muongo. Sikiliza Alfred, siwezi kuwa mwanamke wako kwa sababu wewe una mwanamke. Hivyo naomba tuchukuliane tu kama kaka na dada. Maria alipomaliza kuongea vile aliondoka na kuingia ndani akiwa amewaacha Alfred na Eric pale nje. Eric, nisikilize basi rafiki yangu. Mimi Maria sio mwanamke wangu. Stop it Alfred, stop. Stop. Kwa nini umenidanganya? Unakumbuka siku ile kwenye party yangu nilikuuliza nini? Na ukanijibu nini Alfred? Lakini wewe ni mwongo sana jamaa. Yaani unadiriki kucheza na akili ya mdogo wangu, si ndio? Kwa kweli sikuamini tena Alfred. Sikuamini tena. Eric kwa hasira aliingia ndani na kuchukua simu yake, maana alikuwa ameiacha. Wakati huo Maria akiwa amekaa pale sebuleni na Naomi. Alimwangalia Maria kisha alitoka ndani mule na kuelekea kupanda gari lake kisha akaondoka maeneo hayo Eric. Alfred alibaki pale nje akiwa amechanganyikiwa, hajui cha kufanya. Ndipo Alfred alipojishauri kurudi ndani. Wakati huo Maria akiwa amekaa pale sebleni pamoja na Naomi. Naomi, naomba tupishe kidogo, nahitaji kuongea na Maria. Naomi, kaa hapa hapa na usinuke kwenda kokote. Naomi, nimesema inuka. Kwani mimi ni nani yako? Inuka Naomi, naomba utoke. Alfred aliongea sasa sauti ya kiwanaume na kumwambia Naomi, ambaye muda huo alikuwa amezuiliwa na Maria, asiondoke. Sikiliza Alfred, sina muda kuongea na wewe. Nadhani umenielewa. Nilikuwa nikikuamini sana Alfred, lakini kumbe ulikuwa ukinizunguka kwa nyuma. Nikajua fika ya kwamba hapa kwenu basi nitakuwa nina amani, lakini kumbe sio. Hivi unajua niliyoyapitia kabla sijaenda kuomba kazi kule kwa kina Eric? Unaijua nilikuwa naipitia? Nilikuwa nikikaa sehemu nyingine kabisa, na huko nusura yanikute majanga makubwa sana. Nelson yule mtoto mama ntilie kidogo tu na mimi anibaki. Alichomfanyia Getruda ni mambo machafu sana. Alikuwa anamuingilia akiwa kwenye siku zake. Sikutaka kabisa kuendelea kukaa pale na nikakimbia kwa sababu ya tabia yake yule kaka. Maria alijikuta akiropoka maneno yale kwa hasira na kujisahau ya kwamba Naomi alikuwa anayasikiliza yale maneno. Unasemaje Maria? Niliyoyasikia ni ya kwako kweli? Kakangu mimi Nelson alitaka kukuingilia wewe? Unasema alikuwa akimuingilia Getruda akiwa kwenye siku zake? Kumbe ulikuwa unakaa kwetu na mama yangu yule mama ntilie. Hivi ninaota ama ni mimi? Ndipo Maria naye alijikuta anaropoka yale maneno, maana alikuwa anaongea kwa hasira sana. Maria, ina maana kumbe nilipokupeleka pale ukapaone kwetu ulikuwa unapajua eh? Kwa nini hukuniambia ukweli kama pale ulikuwa unapajua? Na nimesikia ukimwongelea kakangu Nelson. Naomba unieleze kila kitu anachokifanya kakangu Nelson. Usinifiche hata kidogo Maria. Niambie. Maria baada ya Naomi kumuuliza maswali yale mfululizo, hakuwa na jinsi zaidi ya kumsimulia kila kitu Naomi kuhusu tabia ya kaka yake Nelson. Baada ya kusimuliwa, Naomi alijikuta anaanza kulia kwa uchungu sana. Hivi kweli kakangu Nelson ndo amefikia hatua ya kufanya mambo kama haya? Kwa nini lakini anatia aibu familia yetu? Najisikia aibu. Najisikia aibu hata kumuita kakaangu. Basi Naomi, usilie sana, tambua sio wewe uliyefanya hayo, ni kakako. Hata kama Maria, lakini mimi yule ni kakaangu, tena kakaangu wa damu kabisa. Hivi mama akisikia haya unadhani itakuwaje? Mimi siwezi kukubali kabisa, lazima niende huko huko kwa kaka. Nikamweleza ujinga wake anaofanya, na lazima mama ajue hii taarifa. Naenda kumwambia na mama, yule kakaangu ni mshenzi sana eh? Naomi kwa hasira aliinuka akihitaji kurudi nyumbani kwao akamfuate kaka yake, lakini Maria alimzuia. Hapana Naomi, huwezi kufanya hivyo. Punguza hasira kwanza Naomi tafadhali. Nafahamu ndio unajisikia uchungu sana baada ya kuyajua maovu ya kaka yako, lakini hupaswi kuchukua hatua ya haraka namna hii. Na kingine, mimi sitaki kabisa kakako ajue kama nafahamiana na wewe. Atanitafuta na mimi sitaki kabisa kukutana naye, na kuomba Naomi unisikilize kwa nitakayokuambia. Maria baada ya kumsihi sana Naomi, Naomi ilibidi akubali. Sawa Maria, nimekuelewa, ila najisikia kichwa kinaniuma sana. Naomba nikapumzike kidogo ili niamshe kwenye saa 11 jioni nikaoshe vyombo. Naomi aliinuka na kuelekea chumbani kwake. Wakati huo Maria akiwa amekaa pale na Alfred. Alfred naye aliweza kuyasikiliza yale mazungumzo. Maria, kwa nini hukunieleza mapema kama ulipitia yote haya? Si unakumbuka lakini wakati ninakusindikiza stendi ya mabasi kwa ajili ya kuja huku Dar es Salaam nilikuuliza unaenda wapi? Lakini kumbe haya ndio uliyoyapitia Maria jamani. Kwa nini hukunipigia simu?
Nikupigie simu alafu ungenisaidia nini Alfred? Tayari umeshanizunguka kwa nyuma na unanidanganya. Wewe ni mwongo sana na mshukuru Mungu sijakukubali hata kujenga mahusiano na wewe. Maana ungeniletea balaa kwa mwanamke wako. Mimi sipo tayari kuharibu mahusiano ya watu. Naomba uniache, nina kazi za kufanya. Maria alichukua vile vyombo walivyokuwa wanakula Alfred naye Eric, akaelekea navyo jikoni. Alichukua vyombo na kuanza kuviosha. Hakuna sababu ya kusubiri Naomi aamke ndipo avioshe vile vyombo. Aliona jiongeze Maria na kuviosha vile vyombo. Alipomaliza kuosha vile vyombo, alipanga vizuri na kuelekea zake chumbani kwake kujipumzisha. Upande wa Eric naye alikuwa ameshafika nyumbani kwao huku akiwa na mawazo sana sana baada ya Alfred kumdanganya. Alichukua simu Eric na kumtafuta mdogo wake Eliza ambaye muda huo alikuwa yupo safarini kurudi Tanzania.
Hello kaka.
Hello Eliza, vipi?
Safi tu Eric.
Unafika saa ngapi na ndege?
Nitafika kwenye saa 1 hivi usiku. Niambie kakangu.
Sawa, nitakuja kukuchukua mimi mwenyewe.
Hapana, nimeshaongea na mpenzi wangu Alfred, anakuja kunipokea kaka.
Nimekwambia na hakuna cha Alfred wala hakuna cha nani. Nimekwambia nakuja kukuchukua mimi mwenyewe bwana. Brother, mbona sikuelewi? Kwa nini hutaki Alfred aje kunichukua jamani?
Mimi yule ni mpenzi wangu.
Alfred wala hakupendi mdogo wangu. Achana na yule mwanaume. Nakwambia achana naye. Ana mwanamke mwingine yule. Oh.
What? Unajua brother, sikuelewi. Ni kwa nini unaniambia hivyo mimi? Siwezi nikakuamini kwa sababu Alfred hawezi kunisaliti hivyo. Alfred ananipenda sana na hakuna mwingine zaidi yangu.
Eliza, unajidanganya mdogo wangu. Hauna mwanaume pale nakwambia. Na kama uniamini mimi kakako, utakuja kushuhudia mwenyewe kwa macho yako. Eric alikata simu baada ya mdogo wake kushindwa kumwelewa. Hatimaye siku nzima ilipita. Ikawa tayari saa 1 za usiku. Alfred akiwa tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kuelekea uwanja wa ndege. Alitoka na kuchukua gari yake akielekea uwanja huo kumpokea mdogo wake Eliza. Baada ya mwendo mrefu alifika uwanja wa ndege. Wakati huo Eliza akiwa tayari ameshashuka kwenye ndege. Alfred akiwa anaangaza angaza kulia na kushoto kama atamuona Eliza. Alibahatika kumuona. Wakati huo Eliza akiwa ameshamuona Alfred, alimfuata. Alimkumbatia Alfred wake huku akimsaidia kubeba begi lake la matairi. Oh, karibu sana mpenzi wangu Eliza. Kwa Eliza yeye hakuwa na raha kabisa, hasa akikumbuka maneno ya kaka yake aliyomwambia kwamba Alfred ana mwanamke mwingine. Naam, walitoka uwanja wa ndege hapo, walipanda gari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Habari za safari kipenzi changu. Eliza alijibu kwa unyonge sana, maana alimwangalia Alfred naye akikumbuka ile maneno anazidi kumchanganya. Kwa hiyo baby, si tunaelekea kwenu au? Hapana. Nataka leo nikapumzike kwako. What? Ukapumzike kwetu? Vipi? Mbona umeshangaa kukwambia nikapumzike kwenu? Kwani kuna ubaya leo nikalale na mpenzi wangu? Nimejisikia tu kukaa kwako leo. I miss you. Hivyo usinipeleke nyumbani. Nataka tuende kwenu. Unajua baby, nyumbani kwenu watakuwa wanakusubiria kwa hamu sana. Bora tuende kwenu. Kwani Alfred, mbona sikuelewi? Hivi kuna kitu unanificha mimi au? Kuna kitu umekiweka kwenu na hautaki nikakione? Hapana mpenzi, bali nimesema tu. Basi mimi nimesema sitaki kwenda nyumbani, nataka kwenda kwenu. No discussion tena. Alfred alianza kupatwa na wasiwasi mkubwa sana na kujiuliza, ni kwa nini Eliza amepaniki vile? Au atakuwa ameshaambiwa na kaka yake nini? Ila Aliona isiwe kesi, alikubali vile anavyotaka Eliza. Baada ya mwendo mrefu walifika nyumbani kwao Alfred. Eliza alikuwa wa kwanza kushuka kuelekea ndani. Akamwangalia huyo mwanamke wake mwingine Alfred aliyekuwa ameambiwa na kaka yake Eric. Ghafla alishangaa kumwona kaka yake Eric yuko pale nje anamsubiri. Ha, brother Eric, umefuata nini huku? Nilijua tu lazima Eliza utakuja huku. Hukutaka kabisa kunielewa, na hakuna kaka asiyetaka mafanikio ya mdogo wake. Siwezi kukubali tena uwe na huyu mwanaume Alfred. Shida yako uamini kwa macho yako, si ndio? Twende ukashuhudie mwenyewe. Eliza akiwa na kaka yake Eric huku wakiambatana na Alfred nyuma waliingia ndani. Wakati huo Maria alikuwa yupo sebuleni anaangalia TV. Alfred, naomba kati ya hawa wanawake wawili ni nani huyo mwanamke wako? Naomba uniambie. Eliza alianza kuongea kwa kupanic. Wakati huo Maria na Naomi hawakujua kinachoendelea. Hapana Eliza mpenzi wangu. Sina mwanamke mwingine mimi. Alfred, muongo mkubwa wewe. Maria ilibidi ainuke kwanza kuwauliza kilichokuwa kinaendelea. Jamani, naombeni mnisamehe sana kwa kuingilia. Nadhani wewe utakuwa ndo Eliza eh? Ndo unaniulizia mimi sio? Ala. Kwa hiyo wewe mdudu ndiye mwanamke wa Alfred, si ndio? Dada taratibu eh? Kwanza naomba uangalie kauli zako. Mama yangu tangu anizae hakuwahi kuniambia jina langu mimi ni mdudu. Mimi naitwa Maria na si mdudu. We mwanamke, usinifundishe cha kuongea. Inaonekana unadharau sana eh? Kwanza sijaona uzuri wowote ule ambao utakuwa nao wa kuweza kumvutia mwanaume. Wewe ni sawa na sinki la choo, kila anayepita basi lazima azibe mdomo. Okay. Nashukuru kwa kunitukana, lakini mimi sipo tayari kugombana na wewe dada. Kiukweli kaka yako aliyokuambia si kweli. Sina mahusiano na huyo Alfred na sijawahi hata kukubali kuwa na mahusiano naye. Naomba uniamini kwa hili. Sina mahusiano yoyote na Alfred. Eriki alipoona vile alimfuata Maria. We mwanamke, wewe mbona mwongo sana wewe? Inaona mimi namdanganya mdogo wangu, si ndio? Hapana Eric, wala humdanganyi, ila tu ni chuki zako tu kwangu. Sielewi ni kwa nini unanichukia mimi hivyo. Kwa nini we kaka unakuwa hivyo? Kwa nini mimi nimekufanya nini hadi unichukie hivyo? Unajua nachoshwa na tabia zako Eric. Nakueleza, yani unanichosha kweli na tabia zako. Sitaki tena, nimechoka. Hivi mimi nilikwambia nina mahusiano na Alfred? Au nilikueleza kwamba Alfred alikuwa akiketi, yani nimekuambia Alfred alikuwa ananipenda lakini sikuwahi kumkubalia penzi lake. Mimi na Alfred ni kama kaka na dada kwa sasa. Naomba uelewe hilo. Usio unaongeongea maneno bila kuwa na uhakika. Mimi siwezi kuingilia mapenzi ya watu, hivyo naomba tuheshimiane we kaka. Chuki zako kwangu zipeleke kwako. Unasemaje wewe mwanamke? Yaani unanikazia mimi wewe? Unanikazia mimi wewe? Eric kwa hasira alimshika Maria kwa nguvu na kumsukumia pembeni. Akiwa anamsukuma hakujua kama mbele kulikuwa kuna meza ya chuma pale sebuleni. Maria alidondoka na kusababisha kupigiza kichwa kwenye ubapa wa chuma. Damu zilianza kumtoka kichwani. Maria alipiga kelele kwa mshtuko sana na kupoteza fahamu pale pale. Waliokuwa wote pale walishtuka kwa kitendo alichokifanya Eric kwa Maria. Mungu wangu, kaka Eric, umefanya nini lakini? Lakini ndo msukume huyu dada hivyo. Unajua ulichokifanya sio vizuri. Hebu angalia dada wa watu alivyopigiza kichwa chake na damu zinamtoka. Ni hasira gani hizo kaka? Alizungumza Eliza. Wakati huo Naomi, yule dada wa kazi, akiwa ameshuhudia tukio zima pale, alimfuata Maria na kuanza kumuita ili aweze kuamka. Ndipo Eric alipoanza kujutia kwa kitendo alichokuwa amekifanya kwa Maria. Alijiuliza kwa nini amefanya vile. Alijikuta anasogea pale alipolala Maria akiwa kapoteza fahamu. Alimuinua huku akimbeba. Watu wote pale walianza kushangaa Eric alichokuwa anakifanya.
Eric alitoka na Maria huku akiwa amembeba, alielekea naye kwenye ndani ya gari. Mdogo wake ilibidi amfuate kaka yake kumuuliza, "Kaka, unampeleka wapi Maria?" "Nampeleka hospitali. Sitaki mtu anifuate hata mmoja. Kama mimi ndiye niliyesababisha yote haya, basi acha nishughulikie." Eric hakutaka kuongea sana. Alimuingiza Maria kwenye gari na yeye akaelekea siti ya mbele. Aliwasha gari na kuondoka nyumbani hapo. Akiwa njiani aliwaza sana kwa nini alifanya vile. Kwa nini alikuwa akimchukia Maria bila sababu yoyote? Eric alijikuta anamwangalia sana Maria ambaye muda huo alikuwa amepoteza fahamu huku damu nyingi sana zikiwa zinamtoka. Eric aliona alisimamishe gari kwanza. Alishuka na kuelekea siti ya nyuma. Alimwangalia Maria ambaye muda huo damu zilikuwa zikimtoka. Alichokifanya ni kwamba alivua shati lake na kuichana. Kipande cha shati lake alimfunga Maria kichwani kuzuia damu ile isiendelee kumwagika. Alipohakikisha damu ile haitoki, ndipo aliposhuka na kuelekea siti ya mbele. Aliendelea na safari ya kwenda hospitalini. Baada ya mwendo mrefu kidogo, Eric alifanikiwa kufika hospitalini hapo. Alishuka upesi na kwenda kumchukua Maria akiwa amembeba. Alianza kuita manesi kwa sauti ya juu sana Eric. Baada ya muda, machela ilifika na Maria aliwekwa kwenye machela hiyo kwa ajili ya kuingizwa hodini. Eric alibaki pale nje akiwa amechanganyikiwa. Aliona hana sababu ya kukaa chini, maana ameshamsababishia matatizo makubwa sana Maria. Alibaki akitembea tembea Eric huku na huko. Ghafla alitoka dokta mmoja katika kile chumba. Eric alipomwona yule dokta ilibidi amfuate haraka haraka kutaka kujua kilichokuwa kinaendelea. Dokta, nini kinaendelea? Mgonjwa wangu anaendeleaje dokta? Dokta hakutaka kumjibu kitu Eric zaidi ya kumwambia nifuate. Eric na dokta huyo waliingia kwenye chumba kimoja hivi kwa ajili ya maelezo. Wewe ndiye ndugu wa yule mgonjwa? Ndio dokta, ndio. Yule mgonjwa ni nani yako? Swali lile lilimshtua kidogo Eric na kujikuta hana cha kujibu. Samahani dokta, yule mwanamke ni mke wangu. Ni mke wako kumbe. Naomba kujua nini kimemkuta? Unajua dokta, mimi nyumbani kwangu kule nina nyumba ya ghorofa. Sasa nikiwa namuita mke wangu ambaye yeye alikuwa yupo ndani, ghafla alikuwa anatoka ndani huku akiwa anashuka ngazi. Hakuangalia vizuri, bahati mbaya nilishangaa namuona ameteleza na akawa ameanguka dokta. Na alipofika chini alipigiza kichwa chake. Pole sana kwa tatizo lililomtokea mkeo. Ila nikupe pole kwa sababu mke wako kwa sasa tunamfanyia uchunguzi zaidi wa kichwa chake. Maana alipopigiza kile kichwa kuna sehemu mbaya sana imeharibika. Inaweza kuwa ni hatari kubwa sana, kwani unaweza ukampoteza mke wako au huenda akawa amepona lakini akawa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Pale alipo amepoteza damu nyingi sana, hivyo tunahitaji ongezewe damu ya mtu mwingine. Pole sana kijana. Maelezo yale ya yule dokta yaliweza kumchanganya kabisa Eric. Hakujua afanye nini, maana yeye ndiye aliyesababisha yote. Samahani dokta, naomba umchukue damu yangu. Chukua damu yangu, lakini hakikisha mke wangu anapona dokta. Unajua sitaki kabisa kumpoteza. Ana umuhimu sana kwangu dokta. Sawa kijana, lakini kwanza inatakiwa tupime kwanza damu yako kama iko safi. Na kama ikiwa safi basi tutakuruhusu umchangie damu. Nisubiri hapo nje mara moja. Baada ya muda nitakuita kwa ajili ya kupima damu yako. Eric baada ya kuelezwa vile na daktari alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Alijikuta anajutia kile kitendo alichomfanyia Maria. Wakati akiwa pale nje, Eric alishangaa kuwaona Eliza na Alfred wakiwa wamewasili hospitalini pale. Eric, kaka yangu, nini kinaendelea? Na shati lako liko wapi? Mbona una singlet peke yake? Eric hakujibu kitu kwa sababu alijua shati lake amelichana wakati anamfunga Maria ili damu zisiendelee kumtoka. Eric, Maria yuko wapi?
Na anaendeleaje kwa sasa? Mbona uko hivyo? Hivi uko sawa kweli? Eliza, si nilikwambia kwamba msinifuate, lakini kwa nini mmekuja huku? Kaka Eric, yani unatuliza tumekuja kufanya nini? Hivi unajua kwa ulichokifanya kule nyumbani? Sisi tutaachaje kuja kujua hali inavyoendelea? Hata kama Eliza, hata kama, lakini si nimewaambia msinifate. Haya matatizo ni ya kwangu mimi, hivyo niachieni matatizo yangu. Naombeni muondoke haraka sana hapo hospitalini. Kaka Eric, hatuwezi kuondoka. Kiukweli najutia kwa nilichoyafanya. Najutia mimi, najuta. Ningejua ningemheshimu yule mwanamke. Laiti ningejua ningemthamini mwanamke. Laiti ningejua ningemjali yule mwanamke. Lakini ishachelewa, ishachelewa. Maneno yale aliyokuwa akiongea yalikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa Eliza na Alfred. Eric kaka yangu, una nini? Kwa nini unaongea yote hayo? Unajua hatukuelewi. Wewe si ndo yule uliyekuwa unamchukia Maria? Leo hii umemsababisha matatizo, akili yako imezinduka, si ndio? Eliza akiwa anamueleza Eric kaka yake, mara alifika yule dokta aliyemwambia Eric amsubiri kidogo pale nje kwa ajili ya kwenda kumpima damu. Aya, kijana, twende tukapime sasa damu yako kwa ajili ya kumwekea mke wako. Maneno yale ya dokta yalimshangaza Eliza na Alfred. Mke? Mke gani tena huyo? Eliza aliona aulize kwa kaka yake ni mke gani? Dokta, mke wa kakangu? Mke gani huyo? Eliza, nimwambieni mniache. Maria. Dokta anamzungumzia Maria. Maria mke wangu. He? Eti nini? Maria ni mke wako leo? Ndio. Maria ni mke wangu. Kwani nyinyi mlikuwa mnatakaje? Aliongea Eric kwa mdogo wake Eliza. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram. Hali ya Maria itakuwaje? Eric kumbe alimdanganya dokta ya kwamba Maria ni mke wake, na dokta pale ndo yupo anayesikia yale mazungumzo. Sijui. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii.